Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni kweli kwamba
Na maswali mengi mimi.
Inabidi leo tusamee na wasikilizaji pia inabidi watuelewe kwa sababu ya leo inaonekana ni extended kidogo.
inabidi tumalize hapa, nafikiri inabidi tumalize, inabidi tumalize.
Si ndio? Kwa sababu kuna vitu vingi sana vya kuuliza. Pia utatusamee, tunaweza tukawa tunaenda mbele tunarudi nyuma, lakini mambo ni mengi sana ya kuzungumza.
Ni kweli kwamba kuna kipindi baba yako mzazi alikuwa anaumwa kidogo, anasumbuliwa na nini vitu fulani. Ni kweli kwamba kuna kiasi cha pesa ambacho wewe ulikitoa na akapewa Darlene, namzungumzia Queen Darlene, kwa ajili ya kupelekewa mshua na kwenda kupata matibabu India.
Well, situation ya mzee wangu mimi ilivyo, kulikuwa kwa matatizo kidogo na bibi mkubwa na vitu kama hivyo, unajua. Sasa kupelekea kwa kutengana, baada ya kutengana sikuweza kulelewa na yeye ndani yake, unajua hivyo.
Yeah.
Lakini baada ya kukua nikawa na mind, lakini baadaye nikaona mbona fresh tu.
Yeah.
Nikawa kwa ukiwa kuna issue Darlene akiniambia na baba sijui ana shida hivi na hivi, kama kuna issue nacho naongea. Lakini sometimes ikawa sana disappoint kuona kuna watu kwenye media wanamtumia kunicholesha. Ma Diamond kamfukuza babake, ma sio mlangoni, sio alifanya nini. Sasa mimi naona naambia sasa huyu mbona vijana nimetoka hapa siku nimempa Darlene mpelekea laki 5 au nini, unajua hivyo. Mbona anatengeneza hivyo? Kwa hiyo inakufanya mtu unaona tena sasa mimi narudisha moyo wangu tena, wewe unaanza tena kunitengenezea mazingira mabaya, na maana unataka kuua kali yangu. Mtu hivyo na kwa mtu anajisikia vibaya. Kwa sababu kuna vitu vinaweza katokea Darlene katokea kwa mfano hapa katikati hapa.
Yeah.
Nilikuwa nishamwambia mtengenezee passport nipeleke India. Wakati na kwenye shughuli hizo maana nasikia sijui kaitwa nani, sijui katokea wapi, sijui kaja kutupatanisha.
Yule ti dadako yule mzungu yule.
Sasa kwa nini yani kwa mimi naona sasa kwa sababu mimi siwezi kumaindi sana kwa sababu siwezi kujua kati ya bibi mkubwa walikosana kitu gani. Pengine situation kama zangu mimi kwa uwezi mtu kuweka heti uchukie sana, huwezi kujua kitu gani. Sasa ikitokea kitu ambacho kinafanyika sasa hivi sijisikii vizuri. Ushaelewa? Ipo hivyo.
Kwa sababu pia anadai mara ya mwisho kuzungumza na tulikuwa naye leo kwenye Refresh ya Wasafi TV na amezungumza kwamba mara ya mwisho kukuona au kuzungumza naye ilikuwa ni miaka 20 nyuma.
Sawa.
Inaweza kufika hata miaka 20. Alizungumza hiyo toka kipindi cha Wema.
Alafu pia
Unajua?
Kuzungumza mimi.
nina barua kwa sababu baada ya kwenda kufanyiwa interview na kwenye
Yes.
Kuzungumza na mimi kidogo nijibu hilo.
refresh, yeah.
Sio kweli, kwa sababu hata leo kanitumia message na juzi wakati niko nje alinitext akaniambia na shida ya kitu nimsaidie hela, nikamwambia kiasi gani? Akaniambia milioni 5. Nikamwambia basi nikirudi nitalifanya hilo. Akaniambia kuna mtu atakucheki Barutale au mama akupatie. So kuna mambo yangu akaenda sawa kwenda sawa huko. Sasa nikirudi tena nitalifiksi.
Okay. Yeah.
Sasa barua yake alichokiandika au sio, baada ya kufanyiwa interview nafikiri aliacha barua ije ili ifike
Aliacha barua kwako Diamond.
Alisema za siku, mimi ni baba yako na kuomba unijali, mimi nina shida na pesa. Nimekuambia na kusema na ukasema kwamba utanipa, ila naona kimya mpaka leo. Naomba msaada wako, mimi ni baba yako. Lakini at the same time pia kabla hiyo ni kwamba kuna voice note, kuna voice na kuna voice yake pia na sauti yake, kitu ambacho amekizungumza na kuomba msamaha.
Mimi mwambie tu mimi baba yake anisamini kuwa kama baba yake. Hivi ninavyoongea hivi namkabidhi karatasi dada au nusu barua. Ukifika naomba isome, afu naomba nisamehe mimi baba yako. Naomba niangalie kama nilikosea kitu basi nisamehe. Kama kuna sio tofauti ya kunisamehe basi hebu kujiangalia utanisaidia vipi babako. Muda mrefu hatujaonana, nakuomba tuonane, jitahidi kuonana na mimi. Usingoje mpaka nimefunikwa na kauli nimekata kinywa. Nikiwa ndani ya la ilaha illa Muhammad Rasulullah, nitakuwa sina radhi naye, nitakuwa na kinyongo utafanya, lakini hautapata mengi ya dunia. Samahani, nakuomba tuonane. Mimi mwambie tu mimi baba yake anisamini kuwa kama baba yake. Hivi ninavyoongea hivi namkabidhi karatasi dada au nusu barua. Ukifika naomba isome, afu naomba nisamehe mimi babako. Naomba niangalie kama nilikosea kitu basi nisamehe. Kama kuna sio tofauti ya kunisamehe basi hebu kujiangalia utanisaidia vipi babako. Muda mrefu hatujaonana, nakuomba tuonane, jitahidi kuonana na mimi. Usingoje mpaka nimefunikwa na kauli nimekata kinywa. Nikiwa ndani ya la ilaha illa Muhammad Rasulullah, nitakuwa sina radhi naye, nitakuwa na kinyongo utafanya, lakini hautapata mengi ya dunia. Samahani, nakuomba tuonane.
Hiyo ilikuwa ni maneno ya Mshua na msamaha ambao ameuomba.
Hayo ni maneno.
Nafikiri umemsikia mwenyewe kabisa kitu ambacho amekizungumza. Basi yeah, one time.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho una feel au kitu gani ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na barua ambayo tumeisoma, lakini at the same time pia tumeplay na sauti yake na umemsikia?
Well, mimi siwezi kusema babangu amenikosea, siwezi kusema eti si atakiwa nimsamehe sana, nimsamehe mimi amenikosea nini. Na mimi walikuwa na matatizo kati yeye na mama tu, labda ndio ilipelekea mimi nikashindwa kulelewa pamoja na wawili. So siwezi kujaji sana kwa sababu at the end of the day huwezi kujua kitu gani kilitokea. Ila tu sipendezewi na baadhi ya vitu vinavyoenda sasa hivi. Kuna baadhi ya vitu especially huku chini, kuna vitu unaweza kuwa unataka kuviweka sawa, unaona kama anyway ngoja nijitoe kwenye hili, afu kesho unasikia kaenda huko kazungumza hili, kesho unakuta kafanya hili, unaona sasa anacheza na akili yangu au vipi? Shika kwa makini. Kama nilivyosema hapa, kwa mfano last time sina ambaye mtolee passport, nilikuwa nataka kumpeleka India.
Yeah.
Huko unakuja unasikia tena kuna vitu vingine, mara sio kamleta nani kutoka Uingereza, sio kaja kutoka nichi, sio. Lakini kingine kilichokuwepo, siwezi kusema tuna ukaribu sana na mzee wangu, ni uongo kwa sababu sikukuwa naye, kwa hiyo kuna ile ukaribu sana mimi sijazoeana naye. Lakini siku zote ikiwa kuna jambo nawaambiaga wanaambia nitalifix. Ila nafikiri pengine anataka tulijue kama anavyoona nabii mkuu wa nini. Sasa mimi yani hatujakuwa hivyo sana. Kwa sometimes inakuwa tuna ile uone ushikaji, kuna uzazi, kuna ushikaji pia. Hata mimi kuna watu niko nao, kuna wasanii wangu wengine washikaji zangu, wengine sio washikaji zangu, ni wasanii tu. Watu wengine wanafanya kazi, wengine ni washikaji zangu. Kwa hiyo labda hatujakuwa na bondi kubwa labda hivyo, lakini mimi sijai kuna matatizo naye. Na Taisho aliniambia juzi, nilipanga siku mbili tatu nimfixie. Sasa mimi sijui mimi na mimi kuna msamaha kwa sababu mimi hajanikosea kitu chochote, mimi sina matatizo naye kabisa.
Na wewe kwa upande wako uko tayari kukutana na Mshua na kukaa naye na kupiga naye story pia at school?
Mzee anakutana, tunakutana naye tu, kwani sikutana naye? Kama tukiwa kuna issue nakutana naye tu, kama sema tu sijai kwenda kuonana naye muda kidogo, mara mwisho niliendaga zamani. Kwa hiyo sikuja fika kuja hivi kuzungumza naye labda hivi, lakini kwenye message nakumbuka Talo kanitumia message nafikiri.
Kwa hiyo
Yeah.
Akasemaje hiyo message?
Niliona message imeingia mzee Abdu, lakini siku
Alikuwa anakumbushia ule mzigo. Hebu sema tu ni ule mzigo kaka. Milioni 5 tu kweli, lakini unakuwa hebu ngoja. Hiyo milioni 5 kweli inakuwa shida kiasi hicho mzee wangu?
hamna, yani ata fix sasa ndio ikifika kuna vitu vingine inakuwa sio proper.
Sasa hebu Tale afanye hivyo. Hebu mwambie, mgeukie Tale, mwambie hivi fanya hivi bwana.
Oh, okay.
Of course alifuata.
Unajua hapa tunaweza tukawa tunacheka na tunaichukulia kama ni kitu poa, lakini inaweza isiwe hivyo kwa watu wa nje ambao wanakutazama, ukizingatia kwamba wewe ni mtu ambaye una influence kubwa sana kwenye jamii, si ndio?
Okay. Okay.
So kuweza kupata kusikia hayo maneno kutoka kwa mzee wako na interviews ambazo anakuwa anafanya hapa na pale, hata pamoja na interview ya Refresh ambayo amefanya, kunatengeneza maswali mengi sana kwamba ukaribu. Okay.
Enter my officer.
Babake mzazi Diamond Platnumz in the house.
We in the house man.
What a surprise, what a surprise. Imenikuta katikati ya swali langu. Wow.
Whoa!
I say, bonge moja la exclusive.
Azile mtano hapa hapa atoki mzee hivi bila zile mtano. Tafadhali sana. Tale aende popote kwanza atafute zile milioni. Mzee wangu shikamoo.
Shikamoo mzee.
Karibu sana kwenye Block 89 ya 88.9 Wasafi FM. Karibu sana mzee Abdul. Microphone, sogelea microphone. Sogezea microphone mzee.
Mzee, karibu sana bwana kwenye block 89 ya
Sana sana.
Yes.
Wasafi FM 88.9. Bwana, kwa ambaye mpaka right now tuko pamoja na unasikiliza block 89. Nimejua mpaka napiga block.
Yeah. Block.
Yeah, Johnny Joe behind the MIC. This is Leah, niko naye pia Calypso pamoja na Mtu Imara. Lakini at the same time pia leo tumekuwa blessed na interview ya kwanza kabisa na Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa hivi wakati tunaendelea kupiga story tumekuwa blessed tena kwa sababu baba yake mzazi Diamond Platnumz tupo naye studio na ameingia.
Tumekuwa more blessed. Yeah, labda nimalizie ile swali langu. Sio mbaya pia Diamond akajibu hapa mbele ya mzee wake na tunaweza tukapata majibu kamili.
Yeah.
So what I'm trying to say ni kwamba watu wanataka kufahamu what's really going on kati yako wewe na baba yako Diamond. Kwa sababu inaonekana kama you guys hamko sawa na yuko hapa live sasa hivi on WhatsApp.
Huyu hapa. Hebu tusolve tatizo bwana. Hebu tusolve tatizo bwana.
Tusolve tatizo tumalize tujue nini hasa.
Na zile mimi nipo kwenye milioni 5, babangu aondoke na bila milioni 5.
Yaani tumalize bwana.
Aondoke bila milioni 5 na security tutasimamia mzee wetu.
Mimi nafikiri kitu kimoja,
Mm.
vyombo vya habari vimekuza kuza tu. Ni kwamba Kwa sababu mimi siwezi kusema nazifahamu, labda sababu ipi, labda ya kutoweza kulelewa pamoja na mamangu na babangu pamoja, ni sababu ambazo wao kama wazazi wenyewe wanazijua na siwezi kuwalaumu wala kuziingilia, lazima niziheshimu.
Yeah. Yeah.
Kwa sikuweza kubahatika kuwa nao wote kwa pamoja.
Yeah.
Baada ya hapo ndio hivyo tena mziki mziki kwenda, lakini sa media akaamua kuziweka kuzitengeneza matatizo hivyo.
Yeah.
Na of course baadaye baada ya kunapata information kwa dadangu Darlene, kwa sababu Darlene ni dadangu, sio kama nyinyi mkawe kwa mmemleta Darlene.
Reference.
Yeah.
Darlene ni dadangu, hata bi mkubwa, kabi mkubwa wangu ananisisitizaga sana kunapokuwa kuna jambo la mzee nijaribu kulifix.
Yeah.
Yeah.
So pia nikawa napokuwa na kwenye nafasi nzuri ya kufix na kuwa najitahidi kuifix. Sema tu hatujakuwa na ukaribu kwa sababu mama nimekuwa naye, yani nimetoka naye mpaka hiyo ushaelewa. Kwa mara nyingi nakuwa niko na kimzee anakaa mbali na mimi, kwa pengine hatuoni tukizunguka sana pamoja kila siku tunazunguka, so mtu anaweza kuna tatizo.
All right.
Mimi sijamzee tatizo.
Alright, sasa nafikiri turudi kwa Mzee Abdul sasa.
All right. Mzee Abdul, shikamoo. Yeah.
Shikamoo. Kwanza tumpongeze kwa midundo ngoma zinazofanyika.
Shanga.
Afu inabidi tumpe ile shikamoo baba.
Midundo mikali, yani imekuwa namna. Mzee bwana, hongera kwa ngoma. Najua unafanya mziki sasa hivi.
Lakini pia hongera kwa kutuletea kijana bora kwenye jamii.
Nakubali. Hebu tuanze kwanza bwana mzee wangu kwenye ile ngoma kwanza. Hebu tuizungumzie ni kwamba uliofanya nao ngoma walikutafuta kwanza?
Dudu la yuyu.
Walikutafuta au wewe mwenyewe uliamua kuwatafuta au uliamua kwamba hebu ngoja kwanza mimi nifanye mziki? Kabla hujalijibu swali langu kwanza, salamu kwanza kwa mashabiki ambao wanasikiliza Block 89 right now.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Milele Amina.
Amen.
Mimi kusema kweli, wala watoto walinitafuta, afu nilikuwa sina mpango wote wa kufanya muziki wala nini.
Yeah.
Kuja tu kutaka supporter, nikawapa kipande kidogo. Bahati mbaya au nzuri kimekuwa nini, kimekubalika kusema kweli, lakini sina system yote ya muziki.
Okay.
Okay.
Ya.
Sawa, lakini tunaambiwa kwamba kuna ngoma nyingine imetoka, si ndio?
Kuna ngoma inasemekana umeachia leo mzee wetu.
Leo.
Brand new.
Ya, bado. Sema tukaja mtu mwingine naye ikawa tabu baada ya kutoa ile.
Bado haijatoka. Yeah.
Ya, naye nikampa supporter, basi sijatoa kibao kingine mpaka sasa.
Sawa.
Lakini inasemekana pia kwamba watoto hawa ambao umefanya nao inaonekana kama yani kama vile Rose na wauma, yani sisi tumemshirikisha mzee lakini show anapata mzee, show ndo anapata yeye, sisi wenye ngoma hatupati.
Alafu mzee umeenda.
Unajua mimi sijachukua show aina yote, ila kule wale waliopeleka ile nyimbo, yani wakaja wakaambia sisi tunamhitaji mzee.
Mm. Mm.
Na sisi hatuna shida na nyinyi. Sasa na wale walishindwa kwenda bila mimi kwa sababu kiki imetokea kwangu.
Yeah.
Na watu wamenipenda kwangu.
Tunaenda sawa. Mzee tunaenda naye sawa.
Nakubali
Yaani amsema yule mzee fulani namba barabara sasa huyu kijana wangu kiki tunaenda nayo na tulikuwa tunapeana support.
Mzee tunaenda naye sawa. Mzee tunaenda naye sawa.
Sasa baada ya sasa si hatukuhitajini sana nyinyi bwana. Sasa ikabidi waongee huku na huku. Sababu pale itakiwa ende dada moja wa Njera yuko Magomeni na mimi. Walitaka tu kipande changu. Sasa kaona jamani, mimi si ya kwa mimi mwanamuziki. Ila hapa support watoto wanatafuta riski, wafanye riski yao. Chukue, kabidi nimchukue mmoja wa mdogo mmoja anaitwa Sungura ndo mwenye muziki wa kabidi kuja paka ongea na mimi nini.
Mwenye wimbo. Yeah.
Yaani nilikuwa nishakataa kwa sababu hawajanipa support aina yote. Nikaona sio mbaya, sio angusho, anatafuta riski, atakachokipata chochote atanifikiria. Kusema kweli mimi nikaenda nao kule. Lakini kiki ilikuwa sio kwao, kiki kwa yangu wenyewe kwa wananihitaji mimi.
Sawa.
Okay.
Mzee wangu ni muda gani umepita hujakutana na mtoto wako Diamond Platnumz face to face? Yaani uso kwa uso. Ni muda gani sasa hivi?
I say long time ago.
Mara mwisho ilikuwa kama lini?
Long time ago, man.
Mara mwisho ilikuwa kama lini?
Yaani mara mwisho kuwa na mkwe wangu baada ya kuachana nadhani nao naye ndo alikata kuja nyumbani moja kwa moja.
Yeah.
Unaona Wema alikuwa anampa support na kila kitu, baba kumuona mzee mimi nisitoke na wewe. Nadhani
Wema huyo.
Rema alitisha sana.
Oh.
Yeah.
Mzee, mimi ningependa kujua wewe kama baba unajisikiaje ukimwona mwanao right now he's the biggest artist in Tanzania and in Africa.
yeah.
Kama mzazi unajisikiaje?
Mimi nasikia good, nadhani hata wale walionifuata mimi bila huyo support yake wasingenifuata na nisingejulikana.
True.
Naomba Mwenyezi Mungu ampe power, ampe nguvu, au okay zaidi,
Yes.
Yeah.
ajielimishe kama kuna uwezekano atulie awe mmoja.
Apumzike, angalie maisha na angalie kazi yake ya kufanya.
Amen.
Sawa, barua yako ambayo uliandika na ulisema ifike kwake, tumeipata na muda sio mrefu tulikuwa tumeisoma sasa hivi, lakini tukaplay pia na sauti yako ambao wewe umezungumza na kumwomba msamaha Diamond, kuomba msamaha, I mean voice yako.
Yeah.
Sasa ambacho mimi nahitaji kujua, ulifikia hatua gani mpaka kuamua kutuma barua na kutuma na sauti yako kabisa na kusikika hapa kile ambacho wewe unakiongea na kuomba msamaha? Ni kipi ambacho ilifikia mpaka ukaamua kufanya hiko?
Unajua mimi sio mtu wa kuomba msamaha. Mimi mzazi kama mzazi, na mzazi akikosa mara nyingi anakuwa anakosa. Ila sasa nilikuwa naona kitu cha ajabu kutokana na mama yake anaenda naye sawa, lakini kile anapomwandikia message zangu, kile anapomueleza matatizo yangu, naona anakuwa tofauti, afu anakuja kuwapa support watu wengine ambao sio wala ndio ambao ananitoa thamani mimi. Sasa nitaka kusema bwana, kitu gani mwana, kitu gani cha ajabu unachokufanyia mimi ambacho utashindwa kunisamehe? Kama nimekosea kibaya zaidi, basi naomba nisamehe kama baba yako, kabla sija ingia kwenye kiyama ya mwisho. Tuwe pamoja, tuelewane, twende sawa.
Lakini Diamond amezungumza sasa hivi hapa kwenye Block 89 na kusema kwamba alienda further na kuanza kufanyia process za kupata passport ili kuweza kwenda India kwa ajili ya kuweza kukutibu, unajua matatizo ya miguu na and stuff like that. Lakini kwenye refresh leo umezungumza kwamba ni kitu ambacho hupati, yani msaada wake haupati kabisa, na inaenda umeomba
Na kuna mkwanja umeuomba,
Na imekuwa ni siku nyingi.
imecheleweshwa, na umeenda further na kusema kwamba mna kama miaka karibu 20 hamjaonana.
ukweli uko wapi hapo?
Unajua nilipata mtoto mmoja kutoka London wa Yai, yani aliniona matatizo yangu katika mambo ya mitandao. Kusema kweli kanipa support, siwezi nikamkatalia.
Yeah.
Zubeda iko fine, Mwenyezi Mungu amjalie ampe afya njema ya. Sio mtoto wangu wa kumzaa. Mimi na watoto wanne, mmoja Kwendani ambaye ndo mwanao, wa pili Nasibu ambaye ndo Platinum, watatu Amina, Amina kama Amina, 4 1 basi kama basi na mimi nyumbani. Alinipa support yule dada kusema kweli, akaja hapa nyumbani kutoka London kwa kuja kwa masuala kama tulipokutana na mwanangu kwa leo nimefurahi kuonana naye. Ile ilikuwa aje kufanya ile masuala kupata yote support ya kunisaidia mimi. Ya, na ilikuwa time first time yani mama Nasibu aliniambia utaondoka na hao. Ilikuwa maandalizi ikashindikana. Ikaja tena wakasema watakuletea cheti cha bima, maandalizi hayakufanyika. Sasa ikaja hivi tena akaja mamake naye mpaka akapelekwa, mimi maandalizi bado yote kwa muda nakuja naambiwa ambiwa. Ila ikaja baadaye nimehangaika hangaika, dada kanisaidia, passport nishapata sasa hivi. Niko nayo fresh, akaniambia basi tujaribu tena kuongea na Nasibu kama utakuwa kuna uwezekano aina yote. Basi kwa sababu ushapata passport na mimi nitakupa support yote, ukae na mwanao ufanye nini, usafirishwe ukatibiwe. Yeah.
Mimi nataka nifahamu yule dada yule ambaye alitrend sana, huyo ambaye unamzungumzia, alitrend sana kwamba ni mtoto wako, si ndio?
Ndiyo.
Mimi nataka nijue tu kwamba mlifahamiana wapi au ni nani wako mpaka akaona hitaji ya kukusaidia wewe kwenda kutibiwa.
Unajua kuna watu wengine wanatafuta wazazi na kuna watu wengine wanapenda wazazi na watu wengine hawana wazazi afu wana pesa. Umeelewa? Sasa yule mimi kaniona katika mitandao tu, na ndio maana akaniita baba wa yai, sio mtoto wangu wa kumzaa moja kwa moja. Kwa hiyo akachukua nafsi ya kuweka uchungu moyoni kwake ikiwa kama babake anisaidie. Kutokana na nini? Ana imani na mimi, naye alikuwa hana mzazi wa kiume, bahati mbaya sielewi kama yupo amefariki. Lakini mtoto wangu wa yai sio mtoto wangu wa moyo wa moyo.
Kwa hiyo baba, hapa twende straight sasa. Unachojaribu kusema ni kwamba Diamond yuko hapa anakusikiliza na Watanzania wote wanasikiliza sasa hivi kupitia 88.9 Wasafi FM.
Yeah. Sure.
Ni Diamond hakusaidii kabisa, yani kabisa kabisa, huoni msaada wake wowote kwenye maisha yako?
Maana yake ndio story ambazo zipo mtaani.
Unajua stori za Nasibu ziko nyingi kwa watu. Na watu wanakuwa gombanisha gombanisha sana, hasa watu wa waandishi.
Yeah.
Nasibu kama Nasibu sasa na mimi alikuwa ananipa msaada kama mtu wa kuomba, kuniwekea guarantee kama mzee. Kuniwekea guarantee labda kwa mwezi au wiki, mzee apate hitaji hiki, hitaji hiki, hitaji hiki. Yaani itokee kama itokee, niombe, nibembeleze, nitoe support za kubembeleza. Yaani sasa kama mtu ambaye umeenda kwenye foleni sikukuu ya Ijumaa au sikukuu ya Eid unapewa msaada fulani, wakati wewe utakiwa ni kwa mzee kama mzee afikirie.
Sasa na leo hiyo message ya leo hiyo ilikuwa inakuwaje? Kuhusu milioni 5 ilikuwa bado. Mimi nipo kwenye milioni 5.
Mtu imara, subiri kwanza, milioni 5 tutaidiscuss baadaye.
Na hiyo ni kitu ya
Diamond, babako yuko hapa anazungumza kwamba Yani hapati ile privilege ya mzazi ambayo yeye anataka kupata, kwamba hii fungu la mzee. Umeona eh? Kwamba hii ya mzee hii itakuwa hivi, itakuwa hivi. Yeye anachukuliwa kama mtu wa kawaida, ndio unachojaribu kusema, si ndio?
Maana yake.
Niseme kitu kimoja, unajua kama nilivyosema mwanzo kwamba mimi nimekuwa na mama au biba na sikuwa na ukaribu wa kukaa karibu sana na baba.
Sure.
Kwa hiyo pengine kwa vitu vingine naweza na soka tuna mawasiliano mara kwa mara sana. Wakati mwingine sio kama mtu hataki mawasiliano, pengine labda hamjazoea sana ile mawasiliano sana kwa sababu haijakuwa hivyo sheria kwa makini. Na ndio maana kuna vitu vingine anaweza kawa na issue labda wakati anazungumza labda kwa mtu. Wakati mwingine majina ni makubwa kuliko tulikuwa nacho mfukoni. Hiyo inakuwa iko hivyo.
Yeah.
So wakati mwingine anaweza kaniambia kitu labda kwa muda huo mimi siko nao. Yaani muda huo hicho kitu siko nacho. Na ukiacha hivyo pia wakati kumbukumbu zangu za mwisho mimi na mzee wangu hakuwa sio maskini. Yaani mtu anajiweza, hela zake anazo, sheria kwa makini. Kwa siweka kama mzee la mahaba ana kitu labda lazima hakikishe kila mwezi amchikie, nikajua kama bibi mkubwa unajua choka mbaya. Kwa hiyo unajua bibi mkubwa hapa mimi nikisha nipigane kisha anapata kitu fulani. So unajua ni mtu ambaye ana uwezo, ana majumba yake, ana magari yake. So sikuweka maanani kama labda hivyo. Mimi niweza nikazungumza hivyo.
Sawa, one time. Mzee wangu ukitoa msaada au tukitoa kuomba msamaha, au sio? Hiyo nafikiri kila kitu kiko sawa tukiachana na kuomba msamaha.
Yeah.
Mimi nataka nijue ni kitu gani ambacho unakihitaji kwa Diamond Platnumz sasa hivi. Achana na masuala ya msamaha na nini kwamba muwe fresh na nini. No, cool. Ni kitu gani ambacho unakihitaji kutoka kwake?
Kwanza mimi nazungumza jinsi ninavyozungumza hata wananchi waelewe. Si kama naomba msamaha, kumuomba msamaha kuhusu msamaha huyu mwanangu, siwezi nikamwomba msamaha kivile.
Kweli.
Nimeongea kimazungumzo, kama mazungumzo yanielewe ninachotaka kuongea ni nini.
Sawa.
Haiwezekani mimi nikamwomba msamaha kama huyu ni mtu wangu mimi.
Sawa.
Ya, itakiwa ndio mimi niombe msamaha kwa vitu vingi. Ila kutokana msamaha kama msamaha ni vitu ambavyo kukaa kuelewana, kama yaisha yaishe, yapite yapite, tuwe pamoja tukaangalia maisha na kukaa kuangaliana mpaka mwisho wa siku, la ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Mhm.
Hamna kingine zaidi ya hicho.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Kitu gani labda mshua ambacho wewe huwa kinakuuma sana ukiona da hivi da mpaka hivi, lakini sio mimi, yani kitu gani ambacho huwa kilishawahi kukuuma yani na bado kinakuuma yani hata leo hapo nataka umwambie hebu mchane hapa?
Hamna kinachoniuma kwa sababu kama nilivyokuambia mwenyewe ka supply mwenyewe, ka survive mwenyewe, ka okay mwenyewe. Hapo itakuwa mimi sio nimshtue mwenyewe, anaelewa kwamba mama hakuwa kama mama peke yake. Mama alikuwa na mtu mwingine amfanyia support, lazima kuna mtu mwingine ambaye ana uwezo wa kumpa support ndio kaka ana simu.
Baba.
Kwa hiyo itakiwa sio mimi mpaka nimfanye vile, yeye itakiwa nifikirie hata kama kitu kingine ambaye anachoambiwa,
Mm.
Yeah.
alitakiwa tu naye ajiongeze kwa baba kitu gani anachokifanya kwa mzee.
Sawa, hamkuwa vizuri huko nyuma zamani, kuna vitu vilikuwa haviko sawa. Mi nataka nijue kwamba baada ya Diamond Platnumz kupata umaarufu na kuwa msanii mkubwa Tanzania, Afrika, wote wanamuelewa na kupata mafanikio makubwa pia, ni kitu gani ambacho ulijifunza?
Mimi naona vitu vya kawaida tu katika maisha, kuna kupata, kuna kukosa. Leo unaweza kawa hivi, kesho unaweza kabadilika, lakini sitamwombea dua hiyo kusema kweli. Namwombea tu Mwenyezi Mungu amweke vyema, angalie familia yake, aendelee zaidi, aendelee zaidi.
Mm.
Ni vitu vya kawaida tu nilivyochukulia kusema kweli.
Mm.
Mradi tu nibaki baba kama baba, basi nimeshukuru Mungu. Kwa sababu mtoto wangu hakuwa tofauti. Je, angekuwa labda mtu anatumia bunduki, angekuwa anasimuliwa tofauti, angekuwa tofauti tofauti, design design angesimuliwa tofauti. Mimi ningesikia aibu kusema kweli. Ila nimeshukuru Mwenyezi Mungu kamtoa, amekuwa fresh. Napata support hata nikitembea na miguu nikiuza midundo barabarani ninyoshwa kidole, lakini nimezaa chema.
Yeah.
Nilikuwa napata power, nilikuwa nafanya biashara kwa jina lake. Yo Diamond leta midundo nini? Fanya biashara napata riziki yako.
Yeah. You know, hapa tunazungumza kuweka kila kitu sawa eh? Alafu tukitoka hapa hopefully kila kitu kitakuwa sawa, hatutaona zile interviews tena ambazo unalalamika na nini na vitu kama hivyo.
Yeah.
So mimi nataka tufikie mwisho, tusiende back and forth, back and forth, back and forth. Tuongee kitu straight. Diamond, ni kitu gani ambacho ungependa kuzungumza na Watanzania? Kwa sababu hii kitu ishafika huko nje, watu wote wanajua what's going on. You understand?
For sure.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho ungependa kuambia Watanzania kuhusiana na
Yaani nimekuwa surprise yani mpaka mimi nimekuwa surprise kwanza.
Yeah.
Nimetulia kwanza na load. Unajua? Yeah.
Hatari. Kitu gani ambacho ungependa kuambia Watanzania?
Hii sio kitu cha kuambia Tanzania. Labda ni kitu cha kukiweka sawa na Especially kuna baadhi ya media, kwa sababu kuna baadhi ya media sometimes hazimtumii vizuri, yani zinamtumia kwa maslahi yao wao wenyewe. Na pia nimwambie tu mzee kwamba media zinafanya biashara na biashara zinazofanya kwa wao ni content.
Sure.
Wanaweza kufanya kitu mtu kama anakuchoresha anafanya nini, yani kwa wao wanaona fresh tu, ila kwa wao wanapata views, wanatengeneza hela.
Yeah.
Lakini inawezekana zilikuwa zinachangia kutokuwa na maelewano mazuri. Kwa sababu mimi nikiona fight ya free issue ikiingia kwenye social media naona kama kwa mzee anaamua kuniharibia, sio? Kwa sababu inakuja kwenye picha hiyo. Alafu kiangalia kuna kipindi katikati issues kwa zingine zinakaa poa. Ile ukianza vitu vya kwenye media unaona sasa mbona inakuwa hivi? Kwa unaona mzee kwa kaamua niharibie kinoma noma. Yaani mtu kibinadamu unahisi hivyo. Kwa hiyo inaweza kaja swala lake afu kaiwaza interview ya juzi wakati anazungumza unaona kama vipi baridi tu, which sio sawa. So pengine angekuwa zingine anaziepuka pia. Kwa hiyo tuzungumzie kwa masuala ya mbele, na of course kuna jambo lake kama anaweza kulisaidia, naweza kulisaidia, kwa nini silisaidie? Au vipi bana? Na pengine hatukuwa tuna bondi ya karibu sana, lakini pengine siku zinazozidi kwenda tunaweza kuwa tuna bondi ya karibu. Inaweza kuwa kuna jambo lake mimi nikashindwa kulifanya kama liko. Sometimes inawezekana labda muda, labda ripoti zinakuja muda usio hujafika. Wakati mwingine kuna mimi sina kinyongo naye chochote, na kama kuna issue zote anahisi mimi nimekosea nisamee. Na mimi sina kinyongo naye chochote kwa sababu kama nilivyosema sijui yeye na mama walifanya vitu gani. Mimi mwenyewe na mazongo yangu ambayo pia sasa hivi watu wangu wenyewe wamenizingua. Kwa hiyo siwezi kusema ni eti baadaye, siwezi kujua wali vitu gani.
Sawa.
Ila tu kama kuna baadhi ya interview na baadhi ya maneno fulani hivi watu wanamtengeneza, sikubali kulifanya kwa sababu vile vinatengeneza havisaidii, vinapandikiza chuki na mtu kuna kama mzee ananicholesha, ushaelewa kwa makini, itakuwa sio kitu kizuri.
Yeah.
Sio hivyo.
Sawa. Kwa wasichana ambao I mean mtu ambaye una date naye ulishasema kwamba hupendi kuona anafanya mziki kwa sababu unahitaji ukirudi nyumbani uone view nyingine.
Yeah.
Hebu turudi kwa Mshua. Amefanya kama ngoma, ameshirikishwa na niliona pia umeipost ile ngoma. Wewe kwa upande wako unahisi mzee yuko sahihi kufanya mziki au haupendi vile anavyofanya mziki ila unabidi tu ukaushe kwa sababu hakuna namna? And to be honest, tuiweke sawa, wewe unafurahishwa na anachokifanya?
Alright. Ya kwanza mimi ilivyotoka mimi nilikuwa nilishangaa ilivyotoka.
Yeah.
Lakini hata niliposikia mimi nilipenda. Nilipenda kwa sababu sikutegemea kanaweza kafanya kitu kama kile. Nikashangaa hapo hakufanya vibaya.
Yuyu.
Yeah.
So nakumbuka nilikuwa naongea na Rayvanny nikamwambia, bana hapa sijui anazungumza maneno gani lakini anadondoka utamu. Nilikuwa naongea na Rayvanny.
Yeah.
Yanga. Basi kwa tunasema kwa moto tunaenda huko nilikuwa tunasikiza sana. Lakini sasa baada pale sasa watu sasa hivi wanaanza kumtumia vibaya, wanamuona wewe kumtumia kama attention kwenye maslahi yao. Sasa inapoendelea kakaa vibaya kwa sababu utakuwa sawa unamfanya kama katuni. Doesn't make sense. Wewe kwa makini. Na no matter how much wewe naye karibu lakini
Sawa.
I got your feelings.
Baba, mimi na swali. It's been miaka 20 toka wewe na Diamond kuonana. Leo mmeonana. Hopefully baada ya interview everything kitakuwa sawa. Lakini unajisikiaje kama mzazi ukisikia kwamba mwanao anabaniwa haki za kuwaona watoto wake ambao wako South Africa, na kwa kila mbinu ambayo anajaribu kujiweka karibu na watoto wake bado anabaniwa? Wewe kama baba mzazi wa Diamond na babu wa Tiffah unajisikiaje na ungependa kumwambia nini Zari?
Mimi naona atakuwa Chibu kashapata fundisho, atakuwa ashajielewa kwamba aliyotokea ya wazazi, na yeye mwenyewe atakuwa ashajifundisha kwa sababu ashakuwa mzazi.
Yeah.
Mimi na imani kama Zari naye sasa hivi anapandikiza sumu kwa watoto, itakuwa mbaya baadaye kwa mwenyewe Chibu mwenyewe kwa watoto wake, itakuwa complain. Mimi na imani atakuwa kashajifundisha, atajua wazazi wana kitu gani na wazazi wanakuwa na ubaya gani kwa watoto. Naona kashapata fundisho, kashajua labda sisi undani na mama labda ilikuwa tofauti, labda ilikuwa labda tujafanya chochote cha ajabu, ile kaambiwa tu kapangwa na labda akachukulia tofauti. Ni maisha, ni vitu vya kawaida, wazazi unaachia wazazi tu.
Mimi naomba nirudi nyuma kidogo, mtanisamee. I'm interested and I'm curious kujua kitu kimoja. Nataka nifahamu mchango wako mzee kwa mwanao Diamond kivyovyote kwenye maisha yake, kuanzia anakuwa, kuanzia kazaliwa let's say mpaka anakuwa, either ni elimu, either ni nini, una mchango gani haswa au percent gani ya mchango unao kwenye maisha ya Diamond?
Mimi nadhani watakuwa hajaelewa vizuri, labda itakuwa labda kidogo imemtoka toka. Mimi nadhani mimi nakofishana na madha yake, bado mkubwa anaanza form 1.
Okay.
Anajielewa, ilikuwa tatizo tu kulikuwa na vitu fulani vipengele vipengele alikuwa anavihitaji. Na mimi kwa nampiga piga chenga, nadhani labda ndio itakuwa hiyo.
Child support.
Sababu za kumpiga chenga ilikuwa ni nini mpaka una chenga zikawa nyingi?
Hiyo itakuwa kiundani kifamilia, kwa sababu vitu vyenyewe vingi alikuwa bi mkubwa wangu ndo alivishikilia. Sasa siwezi nikavitamka kila mtu akavielewa. Yeah.
Kwa hiyo pale kwenye kuanzia sekondari pale ndo kidogo watu wakaanza kupotezana pale, wakapotezana wakapotezana, ndo mwisho wa siku
Sasa ikawa hivyo.
Yeah.
Unajisikiaje ukisikia mtu anasema labda pengine kama hapo umezungumza mwenyewe kwamba kidogo ulipiga piga chenga. Unajisikiaje ukimsikia mtu anasema labda pengine ingekuwa Nasib sio Diamond Platnumz, probably isingekuwa hivi na usingeonekana kabisa, lakini ni kwa sababu ni Diamond.
na usingeonekana kabisa. Yuko na mafanikio tayari.
Hapo sijakuelewa vizuri, hebu rudia tena.
Yani unajisikiaje unaposikia mtu anasema kwamba sasa hivi unarudi kwa Diamond baada ya kukorofishana na kutengana kwa muda mrefu.
Niweke swali vizuri Alia.
Sasa hivi unarudi kwa mwanao kwa sababu yeye ni Diamond Platnumz, kwa sababu yeye ni star mkubwa, mwanamuziki mkubwa Afrika, si ndio?
Yeah.
Na probably angekuwa ni Nasib tu mtu wa kawaida, labda usingeonekana,
Labda hakuna anayemjua yani, hajulikani.
angekuwa hajulikani.
Unajua nini? Mtoto akishakuwa mtoto mtoto tu.
True.
Unaelewa? Yaani na nadhani hata mwenyewe kama hajakuwa hivi, asingekuwa star, nadhani hata mida katika maisha tungekuwa tunaishi maisha naishi mimi ya kawaida tu.
Yeah.
Imetokea bahati mbaya, mtoto ni mtoto, akikunyia mkono unaweza ukaukata. Na mimi mzazi kama mzazi kapata mafanikio. Mimi naona hamna tatizo yote iliyotokea zaidi ya hiyo. Mimi sijakunja wala nini.
All right.
Yeah.
Mimi nikurudishe nyuma, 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 nyuma sana.
Yeah. Yeah.
First time unamsikia Nasib kaachia his first song. Ulikuwa wapi? How was the reaction? And ulifanya mbinu zozote za kumtafuta mwanao kumpa pongezi ama ulikausha tu?
Nyimbo ya kwanza mimi nilianza kuisikia ile ya Mbagala nadhani kitu kama hicho. Tunawasiliana. Unajua mpaka sasa hivi na mama tunawasiliana vizuri tu. Yaani inatokea
Yeye mwenyewe ulifanya mbinu yote ya kumtafuta kwamba mwanangu nimekusikia huko vizuri.
Na kumpongeza pia kwa baada ya kusikia wimbo wake.
mara nyingi tunakuwa na chat naye kwenye simu kusema ukweli. Sema anakuwa ndo anijibu anakuwa na sema ile ya mwisho ndo ya true, si hapo.
Yupo.
Haya, mzee anamaliza tu.
Kumbe ujibu message za mzee Diamond.
Sasa unasema kweli wakati mwenyewe yupo hapo.
Kweli?
Mzee anamaliza.
Mtu imara, zile milioni 5 zako tunaziunganisha hapa.
Mimi nimechili hapa bwana.
Sawa, tunarudi kwa turudi kwa Diamond, sio?
Yeah.
Message zilikuwa hazijibiwi na Mshua mwenyewe amesema kwamba yuko hapa.
Of course kama nilivyosema, kutokana na vitu vingi vilikuwa vinaendelea, pengine vilikuwa pia nao zinachangia. Lakini mimi nafikiri sasa hivi issue sote sema tu labda kama nilivyosema pale, kumwambia tu yeye mwenyewe sasa hivi asikubali vile vitu, kwa sababu kama mwanadamu vinakuwa vinakutengenezea chuki.
Yeah. Sure.
Tatakiwa mimi sasa hivi vitu vya nyuma vilivyotokea, kwa sababu siwezi kujua yeye na bi mkubwa alikuwa vipi, huwezi kumpenda. Ila mimi nitahesabia kitu ambacho nakitokea na ufahamu wangu na kiona kama mzee sasa mbona afanya hivi hivi. Na mimi nafikiri hatuwezi kuwa na tatizo yote, mzee wako atabaki kuwa mzee wako tu.
True.
Na nitajitahidi kadri uwezo wangu, nachoweza kukifanya nitakifanya, nitakachoshindwa, kwa sababu mwisho wa siku wanaposema, mwisho wa siku wote nchi yetu ni moja, hivi tunafaa tutapita tu, sio kwa makini.
Yeah.
Ya, ila tu hizi blog blog hizi zinakuwa zina sometimes zinachanganisha, kwa hiyo sikubali, sizipi nafasi sana. Ya, naamini mwanadamu majina yanakuwa makubwa sana wakati wote unakuwa na hela. Kwa hiyo pengine inawezekana kuna issue mimi nikawa nashindwa kuifix, pengine labda tu mambo yangu hayajakaa sawa kidogo muda huo. Lakini mimi sina tatizo, nafikiri from now kama sija kusema popote na tatizo la mzee sasa hivi.
All right. All right.
Yeah.
Baba umemsikia Diamond, Diamond umemsikia baba, so I hope kwamba yale yote yatakuwa ni ya nyuma, mnaendelea kuanza chapter mpya. Hivi vitu ambavyo mwanako anakuhusia na vitu ambavyo unamuhusia mwanao, do you think kuna possibility ya kuviacha na kuchange na sasa hivi kufocus kuwa baba bora kwa mwanao?
Mimi ni baba bora, sina baba ubaya mimi. Na ukiniambia sio baba bora wewe
Nakubali, nakubali.
Ndio, ndio.
usingekuwa wewe. Ndio maana kawa bora kwa ajili yangu mimi, nguvu zangu zipawa.
Kweli.
Liti. Nakubali.
Yeah.
Energy.
Yeah.
Yeah. Uh-huh.
Yeah.
Ndio maana akawa kama Nasibu. Leo Nasibu Abdul Juu. Kwa hivyo mimi kama mimi.
Yeah.
Sasa mimi mwenyewe niko open tu, sina kinyongo naye, na siku zote nampaga supporter sikunji.
Yeah.
Sawa.
Diamond, sasa na wewe kwa upande wako, process za matibabu kwa ajili ya mzee wetu, kwa sababu amekuwa akilalamika kuhusiana na miguu yake.
Na mahitaji yake ya kila mwezi ambayo anahitaji pia kama baba.
Na safari yake pia kwenda India vipi, imefikia wapi?
Tunafanyeje? Show love.
Last time aliniambia kuna Matibabu sio nimepata, nataka kuyafix, kuna kiasi fulani, kuna fikiri nitakifix hicho. Lakini pengine kama labda kuna vitu vingine vya kuendelea mbele, tutawasiliana. Na kama nilivyosema mwanzo, mimi siku mimi mpaka mara mwisho nawasiliana, tuna mawasiliano kwa tofauti kidogo. Kwa mzee wangu, sababu mzee wangu unajua, tutaka mara mwisho tu mawasiliano katika sikumwacha maskini, macha uko vizuri tu kabisa na matendo yake na magari yake.
Sure.
Sio sijui kitu gani kimeingia hapa katikati. So kwa sikuweka maanani kama labda pengine kuna masuala fulani kwa anamshinda, lakini kama kuna swala naweza kulisolve nitakuwa nalisolve tu, mbona fresh. Yeah.
Najua. Yeah.
Sema tu najitahidi sana ku hizi blog hizi sometimes of course ni ndugu
Yeah.
Yaani the way ambavyo inaonekana
zetu, ni wanahabari wenzetu, lakini tushauri
Zile
Diamond inawekea hiki kitu cha mshua kuonekana kwenye interview nyingi nyingi hapa na hapa na hapa kama inamkata.
blog.
Zinakuwa zinamsumbua.
Yaani au
Sio mbaya kwa sababu ni maarufu, of course watu wako na moja, lakini watu wengine na moja vitu vingine sometimes wanatengenezaga vitu vya wengine ambao sio vizuri. Especially kama kuna kipindi magazeti kwa watengeneze kitu kizuri.
Kweli.
Siaka na si nyumbani nje, sijui kafungiwa nje. Yaani unajua kwa vitu vingine unaangalia unaona, so yeah, inakuwa so fresh.
Inakuwa vinazingua.
Yeah.
Mimi nafikiri wako fresh bana.
Yes, kumbatiane.
Alafu umesikia, alafu nategemea pia kuna picha ya pamoja fulani hivi pale yani ile. Alafu baadaye najua yani hivi.
Ya kishua.
Ya kishua sana yani, enter my office.
You guys, you better hug in front of the cameras.
Yeah.
Hivi tuone hug kwanza.
Tushikane mikono. Inabidi tuthibitishe.
Na picha. Picha tafadhali. Yeah. Daddy yo.
Oye!
Yeah. Enter in my officer.
Basi, kila kitu kimeisha. Basi.
Basi bana.
Blessings juu ya blessings. Kabisa, blessing kubwa sana. Siku ya kwanza tu tumeanza na show la kibabe.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.